Na kwa sasa M23 imeweka makaa mu plateau ya Fizi, Uvira na Mwenga. Hata jana walipanda, walivuka mplene ya Ruzizi na wakaelekea huko mho plateau ya Uvira, fasi ambayo inaitwa Kifune.
Découvrez le nouveau modèle d'incubateur de poulet proposé par la société Nitunda, qui peut accueillir jusqu'à 500 œufs. Cet incubateur fonctionne avec un panneau solaire, une batterie ou le courant électrique. Il est entièrement automatique et facile à utiliser. Grâce à sa rotation automatique, vous n'avez plus besoin de retourner vos œufs manuellement. De plus, il possède un système d'alerte automatique qui vous prévient de tout dysfonctionnement. Cet incubateur est disponible au prix exceptionnel de 811 dollars. Nous vous offrons la livraison gratuite à Uvira, à Bukavu et à Goma. L'incubateur dispose d'un convertisseur intégré. N'attendez plus, commandez dès maintenant.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.
Salama journalist. Mimi naitwa James Notable wa Milima 17, msemaji wa wazalendo wa Uvira na Fizi na Mwenga. Mimi nichaguliwa na watu mwa ile milima 17 kenye kiendeki mwa ile milima najulisha serikali. Ndiyo, hizo habari ni za kweli kwa sababu Makanika amejiandaa milima ya Fizi. Makanika ni Mnyarwanda kwa sababu M23 ni hawa Watusi hawa wako wanajiita Wanyamlenge na ndio M23. Sultani Makenga ni nani? Ni huyu Mnyamlenge banajitaka. Sultani Makenga ni Mnyamlenge na aitumikaka hapa Uvira. M23 depuis zamani lingiaka. Na M23 kama kisi nisema ni wale watu ambao watumika mu RCD. Ndio M23. Wakina nani sasa? Ni hawa hawa waswandi za Wanyamulenge, Watusi. Makanika ni Mnyarwanda ambaye alitoka Rwanda. Ndio atumika jeshi la FARDC kuepoke ya Kabila Joseph. Wanyamlenge ni Wanyarwanda ambao walitoka Rwanda. Acha kwanza nikwambie, mara kwa mara asiye wanatuambiaka ya kwamba siye na ukisikia lugha wanayoiongea kwanza ni lugha sawasawa na hapana, inataka kufanana, inafanana tu na Kinyarwanda, ni Kinyarwanda ingine. So unaona mu Kongo tuko na 450 tribu au Wanyarwanda wanajiita Wanyamulenge hawako. Kwa nini wajiite Wakongomani? Ile ni uongo wao, ile ni kusema tu uongo. Wanyarwanda walikuja, walikuwa wachunga ng'ombe, sio walikuwa wanachungia ng'ombe, si Bakongomani, Bafuliru, Babembe, Banyindu walikuwa wachunga ng'ombe zetu. Wakati walipoona nao wamewina, wakaanza kutugeuka eti nao ni Wakongomani, lakini mwenye aliwaingizaka M23 inajiandaa kuatake Uvira na Fizi na Mwenga, na kwa sasa M23 imeweka makaa mu plateau ya Fizi, Uvira na Mwenga. Hata jana walipanda, walivuka mplene ya Ruzizi na wakaelekea huko mho plateau ya Uvira, fasi ambayo inaitwa Kifune, na tayari wameshimika makao wanaweka pale. Si hatuwezi ongea na M23. Ni wa M23 kwa sababu ndo wenyewe wanapigana kule Nord Kivu. Ni hao hao. Ndio. Sie hatuwezi kuikala na Mnyarwanda kama gisi wewe unamuita ni Mnyamlenge. Eti tuongee, hapana. Sie Mnyarwanda yeye peke ndo atatafuta amani. Yeye akuwe wa kwanza kuweka silaha chini. Depuis mnona sisi wako wanatuiba mangombe. Na tuko na mapreuve. Tuko na mafoto, kila kitu tuko nakyo. Wanaacha wanaua watu, wanaiba mangombe. Waanze kwanza wabebe bunduki zao kwa serikali. Kisha na sie tutawafuata nyuma. Kwa sababu sisi hatuwezi kuweka bunduki na kabla wao wangali nazo. Tangazaji, nadhani M23 ya kwanza lipigaka Goma ikafika mvile ya Goma, lakini ilishindwaka na Sud Kivu. Sie wazalendo wa Sud Kivu hatuna mchezo hapana. Wanajiandaa, lakini na sisi tuko tunajiandaa. Tutapigana nao na hatutawaachilia hapana. M23 Kama inasumbua gouvernement, naweza sema ni viongozi wetu wa nchi ya Kongo, kwa sababu jeshi halina msaada lolote la FARDC. Wako wanaenda kwenye shamba la vita, wanashinda, wako wanagombana na njala, hawana mshahara, lakini mshangao wanapokeza wa député. Hii 5 ans yenye inaisha, député alikuwa anapokea 21 000. Kwa sasa naona wanaandika sema 40 000, kisha soda 80 000. Aye soda agombani aye apigane na Mnyarwanda aye.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.